So tomorrow we'll do that.
Kwa kesho tutafanya hivyo.
And for those online,
Na kwa wale walikuwa online,
I saw somebody commenting about football
nimeona mtu amecomment kuhusiana na mpira mara moja na akanyamaza kimya.
once and they kept quiet. That's discipline.
Hiyo ni heshima.
Now they are getting discipline.
Sasa hivi wanakuwa na heshima.
That's very good.
Hivyo ni vizuri.
Yes. So you will go in order. The way you've commented, that's how you have listed a winner and the loser.
Nitaenda kwa utaratibu. Namna ulivyojiunga, hivyo ndivyo umeorodhesha mshindi na anayeshindwa.
So when is it played? I have to consider them. I think I have permission to do something. Check the time. Time 7:30. So 7:30. Okay. Come early.
Njoo mapema, tutaanza mapema ili kusudi tujue
We'll start early so that we know these red ones stay in favor or not.
hao wekundu wanabaki kwenye upendeleo au hapana, kwenye kibali au hapana.
Kibali. Hallelujah.
Amen.
You know what I mean when I say that?
Unajua ninamaanisha nini nikisema hivyo?
I mean, as we are speaking now, who has the favor to win?
Namaanisha tunavyoongea sasa,
The red ones.
wekundu ndio wanaoshinda.
So tomorrow I'll put a line on it.
Kwa kesho nitawekea mstari kwa sababu sijatazama bado,
Because I haven't watched, but I've just looked at what I can get in the realm.
ila nimeangalia ninachoweza kukipata kwenye ulimwengu.
So tomorrow, I'll do my best to draw a conclusion of what I've deducted now.
Kwa hiyo kesho nitafanya kuweka hitimisho ambacho kwa kitu ambacho nimekipata sasa.
Are we together?
Tuko pamoja.
Who is praying tomorrow? Just to make sure you know people.
Nani anacheza kesho?
Arsenal versus Manchester City.
So you don't act. Let's get.